Vikao vya Bunge vinaendelea jijini Dodoma na sasa ni zamu ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na waziri mwenye dhamana hiyo Balozi Liberata Mulamula amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023 kiasi cha shilingi bilioni 208.3. Wabunge wameanza mjadala huo na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Balozi Mulamula ninafahamu sio mwanasiasa, ni mtendaji. Nakumbuka bajeti ya mwaka jana alizungumzia atatekeleza swala la uraia pacha na kuileta kwenye bajeti hii, lakini hata hajazungumzia na wala hajaingiza kwenye bajeti yake. Kwa hiyo nataka tu kumkumbusha aendelee kuwa mtendaji, asitufuate sisi wanasiasa. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la viwanja. Kiwanja cha Maputo, kiwanja namba 157/1, wewe mwenyewe Naibu Spika ukiwa mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje unafahamu ni kiwanja kiko zaidi ya miaka 40, enzi zile za Samora Machel na Nyerere walipeana, mpaka leo kiwanja kile hakijaendelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hii imekuwa ni aibu sana kwa taifa letu la Tanzania, juu ya balozi zinakuwa na viwanja vinakuwa vibovu, popo wanaota mle kwenye nyumba, majumba mabovu. Hii inajumuisha na viwanja 10 ambavyo tunaamini nyumba 10 katika viwanja vitatu ambavyo viko Zambia. Mheshimiwa Mama Mulamula, Mheshimiwa kiongozi waziri, ukienda Zambia viwanja vyetu viko prime area kabisa, ambayo sisi kama taifa tulikuwa tuna uwezo wa kuvijenga viwanja vile. Mimi nina uhakika Msechu yule wa NHC, National Housing Corporation, alikuwa na uwezo wa mkamwambia akajenga pale, na akijenga pale, Mheshimiwa Waziri, ana uwezo wa kusaidia korido ya kusini yote, tukaweza zile pesa ambazo zitapatikana pale zikaweza kusaidia balozi zetu za kusini mwa Afrika. Lakini nashangaa majengo yameoza, majengo ni mabovu, mpaka wanafikiria namna ya kutunyang'anya. Hii ni aibu sana kwa taifa kama la Tanzania lenye uchumi ambao una uwezo wa kujenga balozi zile. Na balozi hizo, Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni shahidi, tunazo balozi nyingi tumeshtakiwa, majengo yanakuwa sio sawa. Ufaransa kuna kipindi ilikuwa tuna jengo sio zuri, sina uhakika kama mliendelea nalo na kulitengeneza. Sasa Mheshimiwa, nimesema wewe ni mtendaji sio mwanasiasa, jitahidi kusimamia ile heshima yako ulionayo na kuisaidia Tanzania ikapata heshima ambayo tumedharaulika kwa muda mwingi. Kiwanja kinakaa miaka 40, umri wa mtu anazaliwa, anaoa, anazeeka, bado hatujaweza kukisaidia hicho kiwanja. Mheshimiwa Spika, naomba uingilie hilo. Naibu Spika, naomba na wewe kama kiongozi. Tukienda pale Abuja, kuna kiwanja walitupa toka mwaka 95 mpaka leo. Wenzetu, na kibaya zaidi kwa sababu mabalozi mnapopewa viwanja mnakuwa mko wengi, kwa hiyo unaenda na lami inaenda vizuri, ikija kwenye Tanzania pana msitu, unaenda tena sehemu nyingine Indonesia wamejenga, Watanzania hatujajenga. Hii haiwezekani na wala haikubaliki.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ninaamini Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Muda wangu muda.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe tu taarifa mzungumzaji. Amekuwa anarudia maneno yake kwamba Mheshimiwa Waziri asiwe kama sisi wanasiasa. Sasa statement yake anatuchukulia kama wanasiasa wote hatuna credibility. Kwa ni siasa ni statement mbaya ya hovyo. Nataka nimwambie wanasiasa si kama anavyojichukulia wenyewe. Wengine tu ni wanasiasa, tuna professional zetu na tuna credibility. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mwakalonda,
Mheshimiwa, naomba niendelee. Naona ndugu yangu alikuwa na hamu ya kuchangia, sipokei.
singoja basi ningoja Mheshimiwa Sofia.
Sipokei mheshimiwa.
Mheshimiwa Sofia, singoja nikuite ndio nikwambie. Mheshimiwa Sofia, umepokea taarifa?
Mheshimiwa, sipokei, naomba niendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tuendelee na swala la watumishi walioko mabalozini. Ninajua kuna sheria ya utumishi. Unapompa mtu kazi akufanyie ni lazima uhakikishe stahiki zake zinakuwepo. Balozini kuna shida sana ya madai ya muda mrefu. Kuna wafanyakazi wanadai mnapoongezea vyeo hawaendani sawasawa na kipato wanachokipata. Kuna madai ya nyuma ya safari na vitu kama hivyo. Tunaomba mwafanyie watu hawa stahiki zao ili waweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la diplomasia ya uchumi. Tunashukuru Rais sasa hivi amerudi tena kwenye kuwasiliana na nchi mbalimbali. Tulikuwa tumepumzika kwa muda wa miaka kama 6, sasa ameamua kufungua upya. Ameenda kwenye Royal Tour.
Na kweli tumeanza kuona mambo yakiendelea. Na wewe mwenyewe waziri umesema kuna wafanyabiashara kama 100 toka Misri walikuja, na sisi hiyo tunaifurahia. Lakini pia rais amefanya hiyo Royal Tour, bado kuna shida kwenye mambo ya utalii. Ninajua kwamba mambo ya nje na utalii vinaendana sambamba, na hasa kwenye mambo ya hoteli, kwa sababu utapata wageni. Sisi bado tuko chini sana kwenye industry ya kusaidia wageni. Tunaomba sasa wizara yako na wizara ya utalii kwa pamoja tusaidiane kusaidia wafanyabiashara wa kukaribisha hao watu ambao wanakuja kwa wingi. Tusipofanya vizuri hatutaweza kuingiza fedha, na nguvu kubwa iliyofanyika tayari itakuwa imekwisha kupotea. Tunaomba mabalozi mfanye kazi yenu ya kuhakikisha mnatachukua baadhi ya wafanyabiashara hapa na kuwapeleka nje wakaona wenzao wanafanya biashara vipi, hasa za hoteli, kwa sababu tunaja na tunakaribia kupokea wageni wengi sana, na bado industry yetu ya hoteli haijawa nzuri. Watu wameendelea kuwa wavivu, watu hawafanyi kazi kwa kujituma. Tayari wageni wanakuja. Ukipata wageni 100 na wewe unaandaa chai saa 4 badala ya saa 2, wewe tayari unakosa wateja. Mheshimiwa, naomba niendelee kwenye swala la hiyo hiyo diplomasia ya uchumi. Umesema kuna mtandao wa JD.com kule China ambao unaangaliwa na watu takribani 700, milioni 7 umesema, milioni 700. Hawa ni watu wengi sana, lakini bado sisi pamoja na corona, lakini bado Tanzania kule Guangzhou ambao ndio mji wa kibiashara tulikuwa hatuna balozi mdogo pale, ni mpaka waende kwenye balozi mkubwa. Mji ukishakuwa kibiashara lazima ujiongeze wewe kama nchi. Tunafahamu nchi ya jirani zetu, sitaki kuwataja, wao hadi kwenye mabasi wa China kuna matangazo yao. Sisi tunashindwa nini? Mimi nimesema hapa, kuna mmoja amesema nisikwambie mwanasiasa, bado ninakwambia mtu ambaye ni mtendaji aongei lugha mbili. Ninaomba usimamie hilo, uhakikishe kwamba tunaweka nguvu mpya ya kibiashara Guangzhou na tunapeleka matangazo mengi Guangzhou. Tuhakikishe tunafanya biashara na Guangzhou ili tuweze kukuza diplomasia ya uchumi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaendelea kuomba, ninaomba mama yangu chapa kazi, usimamie yale unayoyaamini. Kama nilivyosema, wanawake wakiamini jambo lao wanalifanyia kazi. Asante,